إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله. واصبر وما صبرك إلا بالله. بالله. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim ta'ala wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Wa ba'd, kwa hakika khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Leo tunakamilisha na mzee wetu, na watu wa elimu wanasema alaikum bil atiq.
Jilazimisheni na wakongwe katika mambo mfaidike. Sababu wameona mambo mingi sana, wamekaa na mashekhe muda mwingi sana, na yeye leo ndio ilikuwa siku muwafaka, kwa sababu ni siku tuliokuwa tumeiandaa kufanyiwa dua kwa sote. Sheikh Hamisi maarufu sana na kazi zake sana hufanyia kwao Shangani na mjini, na alikuwa vile vile mkufunzi wa chuo cha Kiislamu, akafanya kazi vile vile serikalini, wapo wazee wanamfahamu. Na yeye akapewa usia kule Shangani, kaachiwa na wazee wake, asiache. Ukitaka kumjua Sheikh Hamisi lazima wasome wazee wake. Wazee wake kina Sheikh Haji Muhamadi, hawa walikuwa wakitoka kwa miguu, wanatoka Shangani wanakuja Ukutani kwa ajili ya kuitafuta elimu kwa miguu. Sasa ukiona muhanga waliokuwa wamempata mdogo akielezea Al-Ghassani As-Sayyid nani Sheikh Msabaha, anasema yeye alikuwa kitalaki kwa Sheikh Haji Muhammad, ambao huyu ndo wazee wake. Dauru kubwa sana, na mpaka leo kumekuwa na kinara kikubwa katika sehemu ile kwa ajili ya kuendesha dini. Watu kama hawa huwajui thamani yao mpaka wafe, mpaka wafe ndo utawaona thamani yao, sababu sisi tunaelewa thamani yao, jitihada yao na muhanga wao, na ndo tukaonelea na wao tutabaruku nao ili tupate kufaidika sana. Maudhui tuliyomchagulia hijra ni kubwa sana, na ndo mnasaba wa mwezi huu wa Shahrul Muharram, lakini tumechagua kipengele adili nacho, sababu sira hatuwezi tukaimaliza, ma la yudraku kullu la yutraku jal. Tukaonelea achukue maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pango, basi maisha yake ndani ya pango. Pango si kawaida kuishi watu. Ni Mtume pamoja na Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu warda waliweza kuishi vipi? Thalathatu ayami, ndani ya masiku matatu. Ndo illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sababu yeye atueleze inna Allaha ma'ana, ule upamoja ndani ya siku tatu, ili na sisi tupate ibra. Ikizungumzwa hijra na mwezi huu tuliokuwa tuko nao, maanake hijra kubwa ni kuhama katika maasi na kuingia katika taa, na hili ndo madhumuni makubwa ya kuweka vikao kama hivi. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala mwaka huu tuweze kuhama maasi na tuingie katika taa. Sheikh Hamisi Abdul Hamidi, mtu wa kuhimidiwa, na Khamisi tena, Khamisi min Khumais, sababu wazee wake walikuwa ni katika Sadatu al-Baalawi. Sheikh Hamisi, inshallah uwanja ni wako huu, na time zetu mpaka saa 2 kamili. Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu katika sharti zao. Sababu hiyo tunaomba umini kama tutataakhar kidogo tu kwa ajili ya siku hizi tatu, na kesho inshallah tutaendelea kuswali mapema. Kwa hiyo leo mtusame. Sheikh Hamisi, inshallah uwanja ni wako, na kama kawaida tusisahau ya intikafu, tupo katika ndani ya msikiti na tunuie inshallah tukitoka tuwe sote tumesamehewa madhambi kwa baraka ya vikao kama hivi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tafadhali.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sifa zimetolewa, nyingine zimepita mipaka katika sira, yani tarehe yangu ni sahihi. Nimezaliwa Shangani, Shangani si ya mjini, ya Mkokotoni, na wazee wangu kama aliotajwa, lakini hicho cheo ndopewa kikubwa kidogo, kwa sababu nakumbuka katika surati Yusuf anasema kisa kirefu, fabadaa biawiyatihim qabla wi'ai akhihi thumma istakhrajahu min wi'ai akhihi kadhalika kidna liyusuf ma kana liyakhudha akhahu fi dini almalik illa an yasha Allah. Kuanzia kipande hichi, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Alianza Yusuf kupekura mizigo ya si mada hii, hichi cheo sijafikia kwa mwanazuoni wa kweli, wako walonizidi mimi, bado nasoma, bado nasoma. Na alilmu min almahdi ila allahdi, ilmu kuanzia toka huko katika kitanda cha udogo mpaka unaweza kuingizwa katika mwanandani. Kwa hivyo bado ningali mwanafunzi, lakini inshallah kwa hicho cheo nilopewa Mwenyezi Mungu anaweza akamfikisha inshallah. Ile aya kama mnataka kuielewa katika surati Yusuf, sijui ngapi, lakini katikati kule, fabadaa bi'awiyatihim qabla wi'ai akhihi thumma istakhrajahu min wi'ai akhihi, akaanza kupekura mizigo ya wengine, lakini kile kipimio kile kilikuwa kimefichwa ndani ya mzigo wa ndugu yake Binyamin. Kisa kirefu. Kadhalika kidna li Yusufa, hivi tulimfanyia mbinu Yusuf ambakishe ndugu yake. Ma kana liyakhudha akhahu fi dini almalik, alikuwa hana uwezo wa kumbakisha ndugu yake katika sheria pale, ila amsingizie kwamba huyo anakosa, abaki kwa lile kosa, wala hakuiba kweli hivyo. Ni mbinu alizofanya Yusuf alayhi salatu wasalam, na akabaki kweli. Ma kana liyakhudha akhahu fi dini almalik illa an yasha Allah narfa'u darajatin man nasha'u wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ujue kila mwenye ilmu basi yuko ana ilmu zaidi. Kama unajua hii, mwenzio ataweza kuelewa upande mwingine. Mada ya leo, vipi maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam au yalikuwa namna gani maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa ghari Hira? Ni kweli kuhama kwa Mtume kunaanza mbali kabisa. Tukianza huko kuhama kwa Mtume kutoka Maka kwenda Madina kunaanza mbali. Nitakwambieni pamoja tu. Mtume alijua kwamba atahama Maka na atakwenda Madina, bado yupo Maka. Hapa mupaelewe kidogo. Alielewa na aliambiwa na Jibrilu alayhi salatu wassalam, Wakati gani? Wakati alipokwenda Isra wal Mi'raj. Si mada hii, alielewa wakati huo. Ukisoma Isra wal Mi'raj, alikwenda Jibril, ulikuwa ni mwaka wa 10 au 11 baada al-bi'tha, ndio alipokuja Isra wal Mi'raj. Akapanda buraku pamoja na Jibrilu, mara anamwambia anzil fasalli hahuna. Tarehe ipo hiyo ndani ya vitabu, imo imeandikwa. Teremka hapa na sali. Sala gani? Ya zama za Nabii Ibrahim, raka mbili, kwa sababu kabla hazijafardhishwa hizi sala za tano, zilikuwa 50, mnajua nyote. Basi zilikuwa tano baada ya kupunguzwa zilikuwa 50. Sasa kabla hajaenda huko kupewa hizi sala 50, zikapunguzwa mpaka zikawa tano. Alifungiwa safari hii, hakwenda moja kwa moja kutoka Maka akaenda Madina. Dakika mbili nitachukua kwa hapa. Ndio pale subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Kwa hivyo kuna vituo alisimamishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka mpaka Baitul Muqaddas, kasimama vituo vine kwa vitano, vine kwa vitano. Hapa aambia anzil fasalli hahuna. Hii imekuja kwa sababu tunakuja uhamaji mpaka akaingia pango. Kwa hivyo ilikuwa ni mkakati alokuwa tayari ameshaupanga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akifukuzwa wapi ende, wapi apite, namna gani iwe tayari, haikutokezea tu mfajaa. Anaambia anzil fasalli hahuna, akateremka kwenye burako akasali pale. Baada ya kushapanda akauliza Jibril, atadri
Wewe unajua maswali yako?
Qala
Qala la, sijui.
Qala sallaita bitiba wa ilaiha almuhajara.
Qala sallaita bitiba
Sallaita bitiba wa ilaiha almuhajara. Kipande hichi umesali mahala pazuri na hapa ndipo utakapohamia. Kwa hivyo kuhama kwa Mtume alielewa toka siku ya Isra wal Mi'raj. Akamuuliza Jibril, nitahamia vipi? Asema watakutoa wenzio kule, wakikutoa Maka itakuwa hapa ndo makazi yako. Tena safari ikaendelea, akasali alipopewa utume Nabii Musa alayhi salatu wassalam Turi Saina, akasali alipopumzika Nabii Musa kwa kuwasaidia wale watoto Nabii Shuaibu, akasali mahala alipozaliwa Maryam alipomzaa Isa alayhi salatu wassalam, ndio akafika Baitul Muqaddas. Sio mada hiyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kwamba atahama. Mada inasema maisha ya bana Mtume sallallahu
alaihi wasallam mpaka tukapaa, lakini hatuwezi kwenda moja kwa moja, lazima tutaje sababu zilizopelekea mpaka Mtume akafika hapo Ghar Hira, alafu tutakaa kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na Makuraishi wa Maka anawalingania
miaka 13, yote mnajua katika tarehe, mpaka wakaamua sasa hivi Mtume Muhammad kwa wao ni Muhammad, hakuna mtume kwetu sie ndo Mtume Muhammad, bora auawe. Wakakaa katika Darun Nadwa, tuanze hapo kidogo, wakapanga wamfanye nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituk au yaqtuluk au yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Walipanga kikao maalumu kwa vipi
afanye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa pana maneno tele, sio makusudio, lakini walifanya mbinu kwa Muhammad, ama wakufunge, wakuue au wakufukuze. Hizi mbili zikafeli, za kumfunga na kumfukuza, ikaja za kumuua.
Vipi tutamuua? Makabila yale yaliyoko pale
mbili, kila kabila alitoa shababu, akasubiriwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo alipoanza kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sira refu, nianza huku mwanzo, na kwa sababu walitaka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikaja habari usiku ule ule, Muhammad ondoka. Nani nifuatana naye? Na Abubakar. Walizingia nyumba na nyote mnajua, akatoka usiku akasoma kipande cha aya katika surati Yasin, nyote mnakielewa. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynahum fahum la yubsiruna. Huyo mtoto Mtume akatoka akapita kwa Abubakar, anamwambia tumeambiwa tuondoke sasa hivi, tukiishi zaidi ya hapa hakuna tena
mjadala na Makureishi, na Mwenyezi Mungu kaniambatanisha na wewe uwe ndio murafiki wangu, tuwe pamoja. Hapa riwaya inasema mpaka alilia kwa
furaha kwamba yeye ndo aliochaguliwa na Allah awe ndani ya msafara wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio hapo alipofika Madina akaambiwa masahaba, illa tansuruhu, ndugu yangu kaisoma hii aya, faqad nasarahu Allah idha kharajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana faanzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha waja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Hii aya ilikuwa tayari ameshatoka mtume katika pango, ila tu anaambiwa masahaba, kama hamkumnusuru Muhammad, tayari ameshanusuriwa na Mwenyezi Mungu huko nyuma, wakati alipowatoa watu wawili tu, yeye na mwenziwe Abu Bakar. Halikuja jina la Abu Bakar, lakini dhamiri zote katika aya hii ni Abu Bakar, na kuna aya zinamtaja Abu Bakar kwa dhamira. Sahaba mmoja tu ndo alotajwa kwa jina ndani ya Qur'an, mmoja tu. Utaona na yana kisa kirefu. Akatajwa sahaba huyo Zaid ibn al-Harith. Zaid ibn al-Harith ndo pekee alotajwa kwa jina, lakini Abu Bakar katajwa kwa dhamira mwahala mingi sana, kama hapa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituk au yaqtuluk au yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Hii walipofanya mbinu, lakini illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, kama hamkumnusuru Muhammad tayari Mwenyezi Mungu amemnusuru. Wafasiri wamesema, je, sasa hivi tutamnusuru vipi mtume? Sasa hivi tutamnusuru vipi? Tunaweza tukamnusuru mtume kwa kuyafata yale yale aloyaacha Mtume Muhammad, ndio kumnusuru Mtume Muhammad. Yatafute yote aloyaacha Mtume Muhammad, hayo ukiyafata utakuwa tayari umemnusuru kama walivyonusuriwa yeye na Abubakar. Na aya hii inatuambia katika Surat Al Imran aya 144, anatuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, akiondoka mtume ndio itakuwa basi hatuwezi kumnusuru? Aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya aya hiyo ya 144 katika Surat Al Imran, anatuambia wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurru Allaha shay'a wa sanajzi Allahu ash-shakirin. Hii inatuonesha akiondoka mtume ndio basi alichokiacha hatuwezi kukinusuru. Wama Muhammadun illa rasulun, hakuwa Muhammad illa ni mtume.
Qad khalat min qablihi rusulu, wamepita kabla yake mitume. Ni kweli wengi wamepita, tunaotakiwa tuwajue ni 25 kuanzia Adam, Idris, Nuh, Hud, Lut, Saleh, Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Yunus, Ayub, Dhulkifli, Shuaib, Musa, Harun, Dauda, Suleiman, Ilyas, Ilyasa, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao 25 wajibu tuwajue, hatuwajui tuwatafute, tumeambiwa hivyo. Lakini wako wengi, wako wengi ambao wengine minhum man qasasna alayka wa minhum lam naqsusum alayka tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Ziko aya tele kwamba nyuma walipita mitume. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anaondoka sasa, tunarudi yuko Maka, kapita kwa Abu Bakar. Alipopita kwa Abu Bakar akamwambia, ni wewe ndiye sahibi yangu, tutatoka pamoja. Lakini pia wakaweka mikakati, kwa sababu hao wananitafuta waniue tu, hakuna malinganio yoyote. Na hivyo ndivyo walivyoshindwa makafiri wote waliopita. Akitaka kuuliwa mtume basi humuondosha, akitaka kuuliwa mtume humuondosha. Kama ilivyokuwa alipotaka kumuua Musa, Firauni Musa aliambiwa ondoka, na alipotaka kumuua Mtume Muhammad aliambiwa ondoka. Nitapiga mifano katika hii. Musa alayhi salatu wassalam naye alilingania kwa Firaun na umma wake muda mrefu, mpaka akasema Firaun akikutwa tu, kama walivyoamua Makuraishi wa Maka, akikutwa tu Musa na waloamini, nimetoka kidogo wala sijatoka, nakuja hapa hapo, wakiamua makafi, mwisho wake inakuja ni kumuua yule mtume wao wakishindwa. Firauni aliposhindwa na hoja, aliposhindwa na miaka mingi anashindana na Musa, basi alisema akikutwa Musa na wana wa Israeli basi auawe tu. Akaika mipaka yote ya Misri asitoke, ila kule baharini akakuacha. Nakuja kwa Musa kidogo. Hii ndio kawaida ya makafiri kwa mitume wao, wakishindwa na hoja, wakishindwa basi wanaona huyu lazima auawe. Na mitume wengine iko hivyo hivyo. Wote mitume walipewa ruhusa ya kutoka ila Yunus. Ni kisa kirefu. Yeye akarejeshwa kule kwa sababu alitaka kuondoka bila ruhusa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yunus yeye aliondoka bila ruhusa ya Allah, na akaambiwa rudi kule kule ulikoondoka. Alikimbia tu. Ndio maana akaja katika surati Yunus, hakuna kitongoji ambacho kilichokuwa kimekubaliwa dua zao ila watu wa Yunus walipoamini, kwa sababu huyu hakupewa ruhusa. Mitume wote walipewa ruhusa. Tukimaliza kile cha Musa tuje kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa Musa ondoka, kama alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aondoka, na Musa aliambiwa ondoka, lakini ukikimbia kimbilia upande huu wa bahari. Kisa chengine hicho, lakini tunakilinganisha na Mtume Muhammad namna alivyoondoshwa. Elekea kwenye bahari, tutaipasua bahari, utavuka wewe na wana Israeli. To auhaina ila Musa an idrib bi'asaka al-bahra fanfalaqa fakana kulli firqin kat-tawdin adhim. Njia hiyo hapo, pita Musa. Faasri biibadi laylan innakum muttaba'una watruki al-bahra rahwan innahum jundun mughraquna kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa'athnaha qauman akharin. Huyu ni Musa alayhi salatu wasalam. Wajawazna bibani Israila al-bahr faatba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwan hatta idha adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin al'an wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nas an ayatina laghafilun. Huyu ni Musa alivyookolewa, hivyo katika surati Yunus. Ama Muhammad kapita kwa Abu Bakar. Wakapanga mpango, Asma binti Abi Bakar akamwambia, wewe, sisi tunakwenda mpaka watatufata hawa, watatafuta.
Wakitutafuta wewe utakuwa unatuletea chakula, tutakuwa mahala kadhaa katika ghari Thawr. Kuna ghari Hira alilopewa mtume utume, ile ilikuwa ghari Hira. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatahannathu fi ghari Hira, alikuwa akijiepusha na ibada za makafir, akenda akipumzika katika ghari Hira. Sio hiyo ghari Thawr, iko kata kama kilomita 4 hivi, wanasema 4 na kidogo 4 kutoka upande wa kusini wa Makka, Masjid al-Haram. Tutakwenda mahala fulani mwanangu, Asma binti Abi Bakar, na yeye wakati huo riwaya zinaonesha kwamba alikuwa mjamzito. Akawa anakwenda, wanasema katika taarikhi, akenda pangoni kule. Kwanza walimfuata asubuhi, wanakuja ndani ya nyumba yake hayuko, wakamkuta Sayyidina Ali, uko wapi kaka yako? Sijui uko wapi, tutakwenda haraka haraka hapa. Wakenda hapana, ila akajificha kwa rafiki yake Abu. Wanajua kwamba Abubakar ndio rafiki yake kwa muda mrefu sana, hayupo. Wakamtisha Asma, yuko babako? Simjui yuko wapi. Ikabidi asubuhi wakatafuta mfata njia, fata miguu yale, wakafata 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 mpaka wakafika katika pango. Hii ndio mada sasa hivi. Wamefata alama zile, walimfukuza hapo, lakini sikuwafukuza kwa hivi kama Firauni na Musa. Ye walifata zile njia, ye katoka usiku, asubuhi wamefata njia, nyayo zile mpaka kwenye pango. Walipofika kwenye pango, na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaingia kwenye pango, na nyote mnaijua katika tarehe hii, aliingia Abu Bakar, kwa sababu ndani ya mapango takriban mnakuwa na vidudu vidudu vilivyokuwa vibaya. Kwa hivyo wacha nikasafishe, nikatazame amani yako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaingia Abu Bakar ndani ya pango, akaziba katika matundu yale, nyote mnaelewa hivyo, mpaka akaona kuna usalama, ndio akaingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale pale buibui walijenga, na nyote mnaelewa hilo, na wakakuta mayai ya njiwa wake. Maka kuna njiwa wengi na Madina kuna njiwa wengi, na njiwa akataga mlangoni pale. Sasa yule alowapeleka wale makureishi wa Makka aambia, huku hakuna miguu tena, miguu lazima itakuwa imekwenda mpaka kwenye pango lile. Wakapanda mpaka kwenye pango. Siku ya mwanzo ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko ndani ya pango, na walimfuata kule kule ndani ya pango. Au huku hawezi akapanda huku, hawezi akawapo, ataingiaje wakati njiwa wametaga na buibui kafunga kama miaka 1000? Ndo hapa sakina iliyokuwa hapo na junude. Mbali ya hiyo, anasema hata kama angeonekana basi jeshi la malaika lingekuja hapa. Ndo illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru. Tusoma sana aya hii, thani ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibi la tahzan fa anzala sakinata alayhi, akateremsha utulivu wa ndani ya pango Abu Bakar na Mtume Muhammad, hata kukohoa hakukohoa. Wakapanda mpaka juu, wanaangalia hayumo humo, hayumo. Abu Bakar akamuona mmoja, akachungulia, akasema lau angetizama chini ya miguu yake angetuona. Kafiri mmoja akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamponza moyo, ma dhannuka ya Aba Bakar, unafikiria nini? Athani ithnaini fathalithu fallahu thalithuhuma, sisi tuko wawili lakini hapa tuko pamoja na Allah. Unadhania nini wawili wakiwa ndani ya pahala, basi ujue watatu wake yupo. Sisi hapa usifikiri washatuona, hawajatuona, wametazama tu lakini hawajatuona. Na Allah kakafili hivyo kwamba popote utakapokuwapo Basi ujue Allah yuko. Ndio akasema katika Qur'ani vile vile, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalik wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu. Kafata aya hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma dhannuka ya Abubakar bithnain fallahu thalithuhuma, unadhania nini Muhammad kwa wale wawili waliomo ndani ya mahala hapa tulipo tuko na Allah? Wakawa kimya kabisa. Ndo faanzala Allahu sakinatahu alayhi, akateremsha Mwenyezi Mungu sakina. Sakina ni utulivu. Hata kikohozi hakikuja kwa Abubakar na hata kikohozi haikuja kwa Mtume Muhammad. Kimya, wako juu hapo. Abubakar anambia hao hapo, ushatufata hao hapo. Nasema hawatuoni hao, sie tuko pamoja na Allah, sisi wawili, lakini Allah yuko pamoja na sisi. Ma dhannuka ya Abubakar bithnaini wathalithu fallahu thalithuhuma, unadhani nini kwa watu wawili ambao Mwenyezi Mungu ni watatu yupo? Ni wewe popote ulipo ujue uko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Au wao wakarudi. Waliporudi hawakumpata. Asma binti Abi Bakar akawa anapeleka na anapeleka habari, vipi Maka huko? Bado kungali kumoto, Maka kumoto, hakutokeki. Bila shaka kule hawakwenda tena. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka akawa huru, huduma zote anampelekea Asma binti Abi Bakar, na hali ya kuwa ni mjamzito. Katika taarikhi inasemekana kwamba akenda ile nguo yake inafinika ile miguu, na akirudi ile nguo yake inafinika miguu. Kwa hivyo hajulikani Asma akenda wapi, ili kumlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka ilipofika siku tatu mule ndani ya pango, kakaa kwa muda siku tatu. Je, siku tatu zote hizo alikuwa hataki haja, hana sala? Tayari ilikuwa sala zimeshafarishwa, sala zilikuwa tayari zimeshafarishwa. Kufarishwa kwake imekuja katika mwaka wa 9 au 10 au 11. Huu ulikuwa mwaka wa 10 anahama Mtume Muhammad, kishafika miaka 13 ya Maka. Kwa hivyo sala zilikuwa zimeshafardishwa, lakini bila shaka alikuwa akisali na Abubakar, ingawa tarehe haionyeshi hapa vipi walikuwa wakiabudu, ndio bado walikuwa wakiabudu. Tayari aya ilikuwa imeshateremshwa pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, aqimis salata liduluki shams ila ghasaqi al-layl wa qur'ana al-fajr inna qur'ana al-fajr kana mashhuda wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kwa hivyo nyakati za sala zikifika, alikuwa Abubakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa haikuelezwa sana ndani ya pango kama walikuwa wakifanya ibada hii, kiakili lazima walikuwa wanasali. Hakuna kipindi ambacho kimepita Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasali. Kwa hivyo walikuwa wakisali na Abubakar, wanalitoa chakula na Asma binti Abi Bakar, haja zake za maji na nini za kutawadha alikuwa akibeba Asma binti Abi Bakar, sio chakula peke yake. Mpaka habari zimeshatulia sasa, weshakata tamaa, ama huyu keshatuponyoka, hatumpati. Wakatoa mlingano, tutaelekea hapo kidogo, alafu tarudi hapo katika ghar. Wakaleta mlingano kwamba yoyote atakayemleta Muhammad, hata kama kwa kichwa chake, basi atapata ngamia 100. Lazima tuvuke hapa tumtaje na Suraka. Atapata ngamia 100 atakayeleta mwili mzima. Hakuweza mwili mzima, kichwa tutakijua kwamba hichi ni kichwa cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo siku tatu zimeshamaliza, siku tatu za kuwa ndani ya pango.
Nimeshamaliza. Nimekuta waliokwenda katika deep kabisa, waliokwenda chini, hatujamtaja nyoka alombana Abubakar, kambana baada ya kuingia. Pia nimekuta waliosema kwamba huyu nyoka alomdunga Abubakar alikuwa na hamu ya kumuona Mtume Muhammad. Wengine wamekwenda hivyo. Sasa kamziba kwa mguu, lakini hiyo msichukue sana. Lakini wako waliosema hivyo, kamdunda kwa mguu kwa sababu kamzinga asimuone Mtume Muhammad. Wako waliokwenda hivyo, nimeikuta hiyo ndani ya maelekezo, lakini haichukuliwi sana. Alimgonga kwa sababu anataka njia ya kutoka. Na hapa riwaya inaonesha lau kama makafiri wangemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, tayari ilikuwa njia ya chini kwa chini wasimpate Mtume Muhammad. Hiyo tafsiri pia ipo. Tayari ilikuwa iko njia ya chini kwa chini ya kupita zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani unaona ajabu ya kuwa kwa njia chini kwa chini? Usione ajabu. Kiti cha Balqis kimepelekwa vipi kwa Nabii Suleiman? Kiti cha Balqis kimepelekwa vipi kwa Nabii Suleiman? Kilipitishwa chini kwa chini, ndio riwaya inavyoonyesha. Baada ya kuomba, huyu alokuwa analijua jina la mia la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Asif ibn Barkhaya. Asif ibn Barkhaya ameomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiti kikapita chini kwa chini. Kwa hivyo kama wako waliosema hivyo, kama mtume angeonekana ndani ya pango, basi angepatikana njia nyingine ya kumwokoa ya chini kwa chini, na hiyo si ajabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angelitaja jina lilokuwa la mia, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Na Mwenyezi Mungu ana majina, hasa majina 99, na alikuwa bila shaka mtume akiyataja majina 99, 100 ila moja. Hilo la 100 inaitwa Ismul A'zam, Ismullahi al-A'zam. Hilo tunaambiwa hakuna anayelijua, ila tunaambiwa Ismullahi al-A'zam kadha, Ismullahi al-A'zam katika 99. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna lillahi 99 isman mi'atu illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Hakika Mwenyezi Mungu ana majina 99, 100 isipokuwa moja. Wengine wanasema na hili moja lipo, ndio linaitwa Ismullahi al-A'zam. Ukiomba kwa jina hili kama unalijua, basi ombi lako linapita moja kwa moja. Na katika vitabu alolijua jina hili ni Asif ibn Barkhaya. Huyu ndo aloambiwa, aloomba dua hili, alisema Nabii Suleiman, nani ataleta kiti chake kabla hawajaja Balqis? Kisa chengine hicho. Akasema afritu min aljinni anatika kabla an taquma min maqamik, mimi nitaleta kiti hichi kabla hujaweza kuinuka katika mahala pako. Tumetoka kidogo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuipasua ardhi akafanya uokovu anaotaka. Kwa hivyo wako waliosema hivyo, kama mfano wangeonekana Abubakar na Muhammad, basi wangepitishwa chini kwa chini kwa kuokoa Mtume Muhammad. Na tayari alikuwa akishapewa amri hiyo kwamba ataokolewa. Wakati alipopewa Muhammad tayari, balligh ma unzila ilayka ya ayuha rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu. Nini mwisho? Wallahu ya'simuka minan nas. Usiogope Muhammad, fikisha yote wala usiogope aliyokuteremshia Allah subhanahu wa ta'ala. Balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al, kama hukufanya hivyo itakuwa bado hujatekeleza amri ya Allah. Usiogope, wallahu ya'simuka minan nas.
Mwenyezi Mungu atakukinga na watu wasiweze kukudhuru. Na kweli alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekingwa katika misukosuko yote yaliyomfika, si mada, lakini wamemuinda Mtume mwahala munane ili wamuue. Si wakati wake wa kusema wapi mwahala munane kawindwa Mtume mwadhahir mune mwahala mune muko katika Qur'ani na mwahala mune muko katika Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi? Sikwambieni, kwa sababu tukitoka huko tutatoka, lakini mwahala munane mpaka 9 kawindwa Mtume ikiwa na hapa katika humo mwahala munane kwamba Mtume auawe, moja hapa imo ndani ya Qur'ani, mune mumo ndani ya Qur'ani na mune au mutano mumo katika ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si wakati wake wa kuwa vipi kanusuriwa Mtume katika mahala 9 alivyowindwa na mpaka akafa kwa kitanda chake, baada ya kusema nimekamilisha, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Baada ya kukamilisha dini ndio Mtume kaondoka hapa ulimwenguni, lakini si kama hakupata misukosuko. Kwa hivyo alipokuwa pale ndani ya pango alikuwa na ibada anafanya. Je, alikuwa akenda haya kiakili? Hamna taka. Je, alikuwa akenda chooni umo umo siku tatu zote? Bila shaka la. Bila shaka alikuwa akitoka baada ya kutafutwa mara ya kwanza ile, wakakata tamaa. Haikuonekana kwamba walikwenda tena katika pango, haikuonekana kwamba walikwenda tena katika pango kule, ndio shakata tamaa, hayupo. Walimtafuta kwa ile siku ya kwanza tu. Kwa hivyo alikuwa kihaja kiakili na kiilmu, alikuwa akitoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au Asma, si kama ndo alikuwa akipanda jabali hilo lilokuwa urefu wake takriban mita mangapi sijui, apande kwenye majabali, ukiliona bila shaka alikuwa akija mpaka chini. Allahu alam, hii Allahu alam. Si kama na tumbo lake anapanda mpaka juu kule, na yeye aingie kwenye pango awape maji, wakakaa tu huko ndani ya pango, haingia akilini. Alikuwa Mtume baada ya amani ya siku ile ya mwanzo, kwa njiwa kuweza kutaga na buibui kuweza kufunga mlango ule, wakaja wasimuone, hawakurudi tena. Hakuna riwaya kwamba alirudi tena pale Ghari Thauri kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila walitafuta njia nyingine za kuweza, hajapita kichochoro fulani huyu, hajapita kichochoro fulani kule. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa huru na kufanya ibada zake, tutasema hivyo kielimu, kwa sababu walimtafuta ile mara moja tu. Hakuna riwaya kwamba alirejea siku ya pili, wakarejea siku ya tatu, wakarejea siku tatu zote alizokuwa katika Ghari Hira, kwamba kila siku alikuwa akenda, kila siku alikuwa. Ile siku moja iliwatosha, ile siku moja ile. Haya ndio maisha aliyokuwa kwa Mtume Muhammad, iliwatosha kwamba hapa hawezi akaingia mtu kwa sababu ya njiwa kataga, buibui katanda. Amemnusuru sana, ingawa katika Qur'ani inna ahwanal buyut la baitul ankabut, hii katika ibada, lakini baitul ankabut ni nyumba ambayo iliyokuwa imemnusuru Mtume Muhammad. Katika Qur'ani inna ahwanal buyut la baitul ankabut law kanu ya'lamun. Hapa katika ibada sio kama au ukiuondosha unaondoka kwa namna hiyo, lakini naweza kusema ahwanul buyut si baitul ankabut. Sipingi Qur'ani kwa sababu ndio uliomnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo walikuwa huru ya kutoka wende haja, walikuwa huru ya kutoka kuja kumpokea Asma binti Abi Bakar, walikuwa huru mpaka ikafanywa mission ya kuweza kuletewa wanyama au mnyama wa kuweza kupanda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatayarishwa, anaitwa Abdullah ibn Arikhat, jina lake gumu kidogo. Huyu ndo alokuwa anazijua Abdullah, anazijua njia za kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Siku ya tatu pale kakaa siku tatu. Je, alikuwa hasali? La. Alikuwa hali? La. Alikuwa hawezi kwenda haja? Kiakili haiwezekani, wala haikupatikana riwaya hiyo kwamba kwa siku tatu zote zile kwamba alikuwa mtume hendi haja. La, alikuwa yuko huru. Baada ya kumwangalia mara ya kwanza wasimuone, wakaona hapana, ila kapita katika njia nyingine. Baada ya siku tatu ndo wakatafuta yoyote atakayemleta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huyo atapata ngamia mia, atapata ngamia mia. Suraka akaona njia za panya nazijua mimi, na hata kama anakwenda hajafika popote kwa wakati huo. Kwa safari ya kikawaida lazima uchukue siku tano ndo uweze kufika Madina. Walijua kakaelekea huku. Kwa nini walijua kwa kaelekea huku? Kwa sababu walikuwa watu wa Madina wanakuja kuzuru tarehe nyingine hiyo, wanakuja kuzuru ikifika wakati wa hija. Ilikuwako kabla haijafardhishwa hija, walikuwa wakija Maka pale kufanya ziara. Akapangana nao, akaambiwa kwamba watakufukuza, sisi tutakupokea kule. Tayari kuna makabila fulani aliokuja Madina pale, alikuja Maka, yuko tayari kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana masahaba wakaanza kutangulia mpaka ilipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tayari Madina ishajua kwamba Uislamu unakuja huku. Kwa hivyo Mtume akatoka pale ndani ya ghari Hira, ghari Thauri, sio ghari Hira, ndani ya ghari Thauri kwa kuletewa mnyama akapanda yeye na Abu Bakar alayhi salatu wassalam. Suraka akaona hapa ndo pakupata utajiri huu, akatazama hakuna njia aliyopitia huyu ila akapita njia hii, akamfata kidogo kidogo. Na alikuwa akipumzika Mtume Muhammad, kwa sababu safari yake yote ilichukua siku 8. Safari yake yote hivi sasa pana treni pale unakwenda kwa masaa 4 mpaka masaa 5, lakini Maka na Madina ni mbali kidogo. Kwa kwenda kwa kupumzika, kwa kwenda kwa kupumzika, kwa kwenda, kachukua muda siku 5. Tatu alikuwa katika jabali na 5 alikuwa hivyo. Ndio ilivyo tarehe katika safari, anapita hapa anapumzika, anapita hapa anataka maji, anapita hapa na anapewa. Hatusemi safari yote mpaka akapita kwa Ummu Mabad akataka maziwa. Kisa kimo ndani ya vitabu, hatosoma mauli ya Barzanji, wengine inaweza kuwa hayataki, lakini kisa kimeandikwa ndani ya Barzanji. Akapita kwa Ummu Mabad akakuta mbuzi mnyonge kabisa, akaomba amkame, na kisa sahihi pale pale akawa na maziwa na akakama Mtume akanywa na mengine akabakisha pale. Kwa hivyo hakwenda moja kwa moja. Suraka akaona hapa ndo pa kumfata, akamfata na kweli baada ya siku 3 ndio Suraka, au siku ya 4 au ya 5, Allahu aalam. Hapa akamfata na akamkuta kweli. Alipomkuta kweli yule na Abubakar wanakwenda zao, na huku keshahadiwa ngamia 100, na yeye anawataka ngamia 100. Baada ya kufika karibu, anataka kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alibirukia farasi wake, hajawahi kubirukia katika vita, imepokewa hivyo. Akainuka akataka kumfata mara ya pili, akabirukia mara ya tatu, akachopea farasi wake, akachopea miguu ya mbele ikagusa kifua chake kwenye ardhi ya jangwa, hapakuwa na tope. Hivyo ndio hivyo katika arena. Farasi wa Suraka akaambia Muhammad, nishakuamini kwamba we mtume, ni nusuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba Mwenyezi Mungu, kama anayosema hayo huyu ni kweli, mwachie ya Allah farasi wake. Pale pale farasi wake alikuja juu, ikamtoka shahada Suraka, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa hivyo kisa ni kule paka pango. Ndani ya pango ndiko alikohifadhika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa masiku 3, na ndipo hapo hapo alipofatana na Abu Bakar alaihi salatu wasalam katika siku hizo.
Na mpelekaji wa vyakula pamoja na haja zote ni mwanamke. Kwa hivyo wanawake wana kitu kikubwa cha kuweza kusimamisha Uislamu. Na yeye Asma akachukua ahadi kwamba hatotoa siri ya Mtume Muhammad wala siri ya baba yake. Ndiko Uislamu ukapata nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akahamia Madina. Adhana imeingia au bado? Kisa adhana imeingia. Naam, zimebaki dakika chache, tutafungia. Tunapata funzo gani hapa? Kule kusubiri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yapo mengi, mambo mengi tunayapata kwamba imani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni imani thabit, haikutetereka hata mahala pamoja. Imani ya Mtume haikutetereka. Ni kweli alisimamia vya kutosha kusimamisha aloamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema huko mwanzo, kwa sababu alikuwa tayari ameshapewa guarantee afikishe yote aliyokuwa amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukonya au hakupunguza hata neno moja akalibadilisha, hata amri moja hakwenda kinyume Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Allah akamsifu ndani ya Qur'an, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawi la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin fama minkum min ahadin anhu hajizin, kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tawakkul ya hali ya juu. Tawakkul ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yake yote, na hasa pale alipokuwa katika shida, yeye alikuwa yeye yuko pamoja na Allah na Allah yuko pamoja na yeye. Alikuwa mwingi wa kutawakkul. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na subira ya hali ya juu kwa makafir na kwa umma, na yeye akapewa cheo cha umma huu kuwa ni shahidi, kuwa ni shahidi. Na aya wengine wamefasiri yomo katika sura Isra kwamba yeye ni shahidi wa umma huu, lakini pia katika surati Nisa aya 40 amepewa kwamba juu ya subra yake basi kapewa ushahidi wa umma huu. Ushahidi wa nini? Je, wametekeleza aliyoyacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndio maana mara moja hii kufungia, alafu tarudi kwenye pango kidogo ili saa 2 iwe kamili. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekamilisha yote aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mara moja kwa yeye ni shahidi wa umma huu. Imo katika surati Nisa na imo mwingi kwamba yeye ni shahid, lakini surati Nisa ilimliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kifungio hichi alimwambia Ibn Mas'ud mara moja, alimwambia Ibn Mas'ud mara moja, ikra alayya Ibn Mas'ud Qur'an. Akaambia akra alayka wa alayka unzil, nikusomee na kwako imeteremka. Qala uhibbu an asma min ghairi, napenda nimsikilize mwenzangu. Faqara surat an-Nisa, katuachia mzigo mzito Mtume sallallahu alaihi wasallam, na umemliza vipi atashuhudia baada yeye kuondoka, tumefanya nini huku na keshambo utashuhudia. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, Ibn Mas'ud akasoma surati Nisa, alipofika aya 40 akasema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi wajina bika ala haulai shahida.
Itakuwa hali nzito au hali gani wakati tutapoleta kila umma na shahidi wake. Kila umma utakuwa mtume wao ndo shahidi wake. Wajina bika, tukakuleta we Muhammad ala haulai shahida, juu ya umma wako utakuwa shahidi. Alimwambia Ibn Mas'ud, hasbuk, basi inatosha. Asema Ibn Mas'ud, fanadhartu ila wajhi nabii sallallahu alaihi wasallam, nikamtazama uso wa mtume, fa idha ainahu tadmu'an fa idha ainahu tadhri'an, nikakuta macho ya mtume yanabubuja machozi kwa kazi nzito aliopewa kwa umma huu. Kwa hivyo kwa ufupi tukamate yale aliyoyaacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye kakamilisha, wala nasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin, wallahi tutawauliza waliopelekewa mitume, na kwa hakika tutawauliza mitume wenyewe. Maswala mawili kwa mitume moja na kwetu sisi moja. Kwa mitume atauliza hal ballaghtum, mmefikisha? Watasema ballaghna, tumefikisha. Sasa kwetu hal ajabtum, mmeitikia wito alioacha mitume wenu? Kila mmoja ataitikia vyake. Allah tujalie tuitikie, tumeitikia wito wa Mwenyezi Mungu kwa njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nifikie hapa, ni mada refu, lakini tumeingia kwenye pango namna alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khairan Sheikh Khamis. Alaikum bil atiq, jilazimisheni na wakongwe katika elimu. Na leo tumeona na alikuwa na mingi sana, lakini imebidi afupishe, na ilikuwa makusudio maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu arda ndani ya pango. Kwa hakika sira tukiruhusu masaili mingi sana ndio shekhe ataeleza, atakuwa hatumalizi. Tutakuwa hatukumalizi. Sasa akieleza hapa, atakwenda hapa, atakwenda hapa. Sababu hiyo inshallah kuchunga muda vokuwa tumesema sana, shekhe atatuombea dua. Tuna wagonjwa yana dua wenyewe, aliyekuwa mambo hayaendi kazini, aliyekuwa anataka kuachika amwache mkewe. Ala, tuna mambo mingi sana. Sababu leo tutatumia fursa hii. Sababu hiyo tutakuwa tuna sala moja, nafasi ni moja tu leo. Kama hamna basi nafasi ni moja tu kwa leo inshallah. Mtusameh manake tuna mambo mingi inshallah. Moja. Wewe mwenyeji wewe. Huyu hajauliza jana, alikuwa hayupo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunachunga muda kama imamu alivyotuambia. Swali litakuwa moja na litaenda moja kwa moja. Shekhe, ulitueleza katika kisa ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika lile pango, na lile pango alikaa takriban siku tatu, na shughuli zote zilizokuwa zinafanyika pale Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ndiye alikuwa anajua. Lakini kuhusiana na chakula na maji, alitoka mwanamke huyu tuliyemzungumza, na hali ya kuwa ni mjamzito, akawa anapeleka kwa njia zozote zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anamezijua. Sasa nilikuwa nikitaka kidogo nifahamu Sheikh, ni ibra gani tunaipata kutokana na kisa hichi, kutoka mwanamke mjamzito na kupeleka chakula na maji kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hichi kigumu ambacho ilikuwa maadui ndio walikuwa katika njia za kumnasa yeye. Shukran, asante.
Inshallah tujue kwamba Alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kapita kwa Abubakar, na bila shaka akamuona mtunza siri mkubwa atakuwa Asma binti Abi Bakar. Aliona hivyo Abubakar, na bila shaka alimpa amri, sisi tutakwenda mahala kadha. Hakuwa na wahi Asma kwamba akajua babangu kenda wapi. Alipewa ile, lakini kashikwa shikio Kiswahili kwamba asije mtu akakutaka tuko wapi ukasema. Na hilo lilitokea baada ya kuwa amemkosa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakajua kwamba lazima atakuwa akenda kwa rafiki yake Abubakar, sio mbali, hapo hapo. Na bila shaka alikuwa keshatoka Mtume na Abubakar, na Asma alikuwa akijua wapi watakwenda kujificha. Bila hivyo asingeweza kupeleka chakula. Kwa mujibu wa siyaq, yaani utungo ulivyo, walimwambia takwenda pahala fulani, wewe utakuwa. Sasa angekuwa mwanamme, nafikiri swali lako liko hivyo, yeye ulikuwa hawana wasiwasi naye, mwanamke yuko safarini mwake. Angekuwa mwanamme, angetafutwa sahaba mwanamme ndio akupeleka chakula. Hii ingeweza kujuilisha, wangemfanyia upekuzi mpaka huyu toka juzi anakwendea huku, toka juzi anakwendea huku, ana nini huyu? Lazima ana siri, wangemfuata. Kiakili iko hivyo. Angewekwa mwanamme ndio akupeleka chakula, ambao ndo ana uwezo zaidi kuliko mwanamke. Lakini mwanamke alionekana kwanza ni dhaifu takriban kwa wao, hawezi akafanya safari na hali ya kuwa mjamzito. La pili, bila shaka ilikuwa ni amri ya baba yake. Aliachiwa amri na baba yake pamoja na Mtume Muhammad, wewe ndiye utakuwa utaleta. Hii ni amri, na hii imekuja katika sura tofauti ya kutii wazazi. Hii ni mada nyingine. Bila shaka Abubakar alimpa amri mwanawe kwamba wewe, japo si amri, lakini alimwelekeza kwamba wewe ndio utakayekuja kule. Lau ingelikuwa hakutekeleza, bila shaka ungepata riziki wakati mwingine, lakini akavumilia, ikabidi atekeleze amri. Kwa hivyo ndio maana ikaja wakadha rabbuka la ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira rabbukum a'lam bima fi nufusikum in takunu salihin fa innahu kana lil awabina ghafura. Ziko tatu hizi. Wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Kwa hivyo utii wa mzazi, mtoto kwa mzazi itakuwa ni wajibu. Kwa hivyo mawili, kachaguliwa huyu Asma bint Abi Bakar kwa sababu kwanza ni mwanamke na hali yake haionyeshi kwamba anakwenda kumtafuta Muhammad. Ujauzito utaona anaranda tu pale Maka, lakini Allah alimpa uwezo wa kuweza kwenda kilomita 4 kwenda na kilomita 4 kurudi. Kilomita 4 inakaribia hapa mjini, inafika kilomita 4 mpaka kurudi, kila siku siku tatu, 4 kwenda 4 kurudi, kilomita 8. Na hii ilimsaidia Asma katika ujauzito pia kuwa ni rahisi kujifungua. Sijui ilikuwa ni miezi mingapi, sijatizama katika vitabu. Hata madaktari wanasema uzima wa mwanamke mjamzito basi awe anakwenda angalau, mimi si daktari watahakikishe awe angalau anapata mwendo, na pale akikaribia kujifungua ule mwezi wa 8 wa 9, basi ni vizuri kwamba anakwenda angalau kilomita 1. Ilikuwa ni mazoezi kwa Asma binti Abi Bakar, na kwamba ilikuwa haina madhara kwake, ilikuwa haina madhara kidaktari, iko hivyo.
Mimi si daktari, lakini iko hivyo. Usijipelekeze tu. Ikifika mwezi wa 8 angala unaenda kilomita 1 randa randa pale nyumbani. Na hasa wanasema uchungu pia ukikujia basi uwe unakwenda kwa miguu. Hata Maryam ilipokuja uzito wa mimba yake ya Isa, faajaa al-makhadu ila jizi an-nakhlati qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya wahuzi ilayki bijidhi an-nakhlati, afanye kazi. Wahuzi ilayki bijidhi an-nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya fakuli washrabi wa qarri aynan fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Pia akafanya kazi, faatat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryamu laqad jiti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya fasharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aynama kuntu awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawla al-haqqi alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Kwa hivyo kuwa na ujauzito haikusababisha kwamba ule mwendo utampa madhara, ndio inavyotakiwa, na bila shaka akazaa kwa usalama. Kwa hivyo kwa nini akachaguliwa mwanamke? Nafikiri sababu mbili hizo. Kwanza, angechagua mwanamume angejulikana, na hali ya hewa ilikuwa nzito pale. We toka juzi anakwendea, tunamuona fulani mwanamume anakwendea, lazima anamjua alipo Muhammad. Lakini mwanamke haikuwapitikia kabisa kwamba anaweza akawa anamfuata Muhammad. Na yeye kwa sababu kapewa amri na mtume na baba yake, ikawa akatekeleza ile amri na mtume mpaka akaondoka siku tatu zile kwenye ghar. Sababu mbili hizo naona kama ndio muhimu. Allahu a'lam. Tumpe swala moja tusimkatishe kiu.
Na leo tunafahamu kwamba jana ilikuwa ni rahisi majawabu yake,
Leo mazito.
lakini sasa leo yana vitoto, kichokonoa huku utachokonoa huku, yana faro. Kwa hiyo tunachelea kuja kufika saa 3. Kwa hiyo tunaombwa waumini mtusamehe na turidhike hapo, na labda mimi tunimuulize tu ustadhi, ili kwa sababu hapa tuna tulabul ilmi, tuna tulabul ilmi, sisi sote ni watafutaji wa elimu. Tumekuja kutafuta ugomvi. Mwalimu, sisi tunakuomba moja, nitalibeba mimi, sisi ni tulabul ilmi. Hayo yote ulioelezea ututajie kitabu tukafanye bahthi.
Yepi yaja? Basi simu nayo, acha nitakwambia. Siratu Nabii. Hiyo mpaka nikatazama katika tarehe Nabii, Siratu Nabii utakuta yote, au ukisoma vitabu vya hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuta.
Kwa hiyo maalim, tufikie hapa inshallah, turidhike kwamba tukatafute katika vitabu vya hijra ya Mtume na utufahamu vizuri. Kama tunavyoona sala moja limekwenda huku limerudi huku limerudi, lakini jana ilikuwa ni shoti tu. Je, mtu anamlazimisha mkewe kumwingilia kwa nyuma ni basi haifai, limeisha. Lakini leo tukienda huku tukienda huku
Mpe atoe hamu yake na kuomba mpe moja
kwa niaba ya Sheikh basi inshallah. Kwa niaba ya Sheikh.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Muda mwalimu. Nashukuru mwalimu kwa kupata ruhusa mwalimu wangu. Mwalimu wangu bwana, lazima nimfuatilie anavyo amri zake, siwezi nikampinga. Mwalimu, swala la moja tu ambalo nakuuliza. Badala ya kufika mtume pale Madina, nini alianzisha au kuliendelea nini? Swala langu la kwanza. Swala la pili pale nani Maka pale Abubakar bin Siddiq radhiallahu anhu alipoondoka aliacha familia, na Mtume aliacha familia na watoto wake. Nani alibeba zamana ile? Na alikaa kwa muda gani pale kuwahamisha, kuondosha pale kuwapeleka Madina? Waliondoka kwa muda gani labda, na nani aliyowafanya kuondoka kwake mpaka kufika kule aliowachukulia dhamana?
Kweli ni refu. Sasa kiufupi inshallah, wakati alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhamana zote bila shaka na Abubakar dhamana zote alizibeba Saidina Ali. Alikuwa na amana Mtume Muhammad, walikuwa wakimwamini mpaka akaitwa As-Sadiqul Amin. Hapa kidogo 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 itakwenda upande mmoja wa uchokozi. Shia, kwa sababu na Shia nimesoma kidogo, wanasema Muhammad kamweka ndugu yake ili auawe, kamweka kwenye kitanda chake. Tusiingie sana wala nsiulize swala hilo, kama mtu anataka aje mwenyewe. Wanasema kamweka kwa vile anapendwa Saidina Ali katika upande ule kule, nishalitaja hilo jina, haina haja ya kulitaja tena. Wanasema kamweka Muhammad Ali ili apate kuuawa. Sio kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtayarisha Saidina Ali kwa sababu yeye alikuwa ana mali za watu, alikuwa na dhamana pale, na hatarajii kwamba ataondoka kwa siku moja au mbili kurudi. Hiyo alikuwa anajua Mtume, nikiondoka kwa walivyochachamaa hawa siwezi nikarudi leo wala kesho. Akamwekea Saidina Ali kila dhamana, na bila shaka alimwambia wapi atakwenda na atakuwa. Kwa hivyo nyumba ya Abubakar, kwanza huyu Asma alikuwa akishakuwa mtu mzima, alafu na Ali alijua wapi Muhammad anakwenda, na dhamana zote za amana aliachiwa Saidina Ali. Hiyo limeshajibika kwa ufupi. Kwa hivyo si kama kwa kaondoka hajui hata mtu mmoja pale. Walikuwa akijua katika familia yake akiwamo Ali ni mtu mzima wakati huo, sababu unakuja utume. Inasemekana Saidina Ali ana miaka 10, 10, 9, 12, mpaka hii miaka 13 Ali alikuwa na miaka 20 na kwa hivyo alikuwa akishakuwa mtu mzima. Kwa hivyo dhamana akazibeba yeye kwa dhamana zote za amana, pamoja na kutizama usalama wa nyumba za hawa walioondoka. Ila kwanza, jambo la mwanzo alilokufika Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina kufanya ni kujenga msikiti. Jambo la mwanzo kafika katika Quba akajenga msikiti. Ndio maana ikaja katika surati Tauba kuambiwa msikiti huu, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Jambo la mwanzo kateremka Quba. Quba akaanza msikiti. Kuanza msikiti kakaa pale sijui siku 8 au zaidi, ndo akaletewa mnyama akenda mpaka kiungani pa Abi Ayub, pale ndo akakaa. Kila mmoja anamvuta ngamia, kisa maarufu nyote mnajua, aje kwangu, aje kwangu, aje kwangu, aje kwangu. Akaambiwa mwachieni ngamia huyo maamura, apatapofika ndio hapo hapo nitakapokuwa nitaka. Kwa hivyo hakufika kwenye kiunga chake, na hicho kiunga kilinunuliwa, ndio Mtume akakaa makazi kwa hapo kitongoji cha Abi Ayub. Ndio hii akasema katika surati Tauba kwamba jambo la mwanzo washirikina walijenga, makana mushrikani an yamuru masajid Allah shahidina ala anfusihim bil kufr. Alafu imekuja hivyo ikaja pale katika surati Tauba mpaka ikaja la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin la taqum fihi abadan, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin, min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Kwa hivyo ukitaka jambo la mwanzo baada ya kufika Mtume nini kafanya? Basi ni Masjidi Taqwa, ni Masjidi Quba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapa ofaa watu wa Madina, wakasema, akawapia hadithi hii, man tatahhara fi baitihi thumma ata masjida Quba Fasalla fihi rak'ataini ka ajri al-umra, ka ajri al-umra, ka ajri al-umra. Atakayejisafisha nyumbani kwake, hii kwa watu wa Madina. Na wewe ukienda Madina, ukienda ziara, basi jisafishe kabisa, utapata hadithi hii. Man tatahhara fi baitihi thumma ata masjida Quba fasalla fihi rak'ataini ka ajri al-umra, ka ajri al-umra, ka ajri al-umra. Quba akasali ndani yake rakaa mbili, basi atapata ujira wa umra. Kabla hajaenda Maka kufanya umra, basi tayari ule ujira tayari package yake ataipata kwa kusali rakaa mbili. Huu ndo msikiti wa mwanzo kujengwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Shukran kwa siku yetu ya leo. Inshallah tunaomba tuakhirishe muhadhara na tuchukue nafasi hii kwa niaba ya msikiti kuweza kukushukuruni nyote kuweza kulifanyikisha jambo kama hili. Na alhamdulillah, tathmini ya mwaka huu na mwaka uliopita hii tumezidi katika khairati. Kwa hiyo tunakushukuruni sana, na tuwekeni kwamba ni katika jazaa zetu za khairi. Kila ambacho kwamba tumewekwa basi ni katika hasanati zetu za khairi, na hatujui amali gani itakayokuwa itatuokoa. Na kupitia mihadhara hii basi tuwe tumefungua milango mipya katika maisha yetu. Na watu wa pili, watu wa media nao vile vile tunawashukuru, Mungu awajaze khairi, na vitu vyao walikuwa wanaweka hapa hapa, alhamdulillah. Kiufupi walikuwa wanalala hapa hapa. Hiyo mada ilikuwa inawahusu wao, siku tatu wamekaa hapa hapa fi sabilillah, na wala hawapoi lolote isipokuwa mambo yao yaenee. Mungu inshallah atawalipa khairi. Aliyekuwa kati ya wao hana mke ampe, aliyekuwa inshallah anahitaji matlaba yake awape. Na kuna wengine tuliwapelekea mbali sana, wametoka Mwera, kama kuna watu wesi ndo hapo umuonei haya Mola, hapo na hapo huko unakaa sufa, unapotezea watu. Wametoka Mwera, Shekhe katoka Shangani juu ya jitihada ya dini. Mungu amjaze khair. Tumemwalika katukubalia. Kwa sababu hii moja mbili sote shukuriwa tuliokuwa tumehudhuria, na Mungu atupatie, hatuna cha kulipeni isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atalipa. Na kubwa ni kuongeza katika ufahamu na maarifa na kubadilisha na chakula, kubadilisha mwelekeo na mambo mengine inshallah. Na huu ndo uhai wetu. Kwa sababu hii inshallah dua tutakimu, dua tutasoma baada ya kumaliza sala. Buriktum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.